Shalom shalom, niko tena kwa ajili ya kuzungumza juu ya kitu ambacho Mungu amenionyesha kuhusiana na Askofu Gwajima. Ninajua kwamba kuna wakati mwingine tunapokuwa tunatoa prophecy au nabii, watu wengi wanaweza wasielewe kwa sababu wengi wanatazama katika ulimwengu wa damu na nyama. Na unabii sio kuzungumza mawazo, kwa sababu watu wengi wengine wanakuwa na comment kana kwamba ni mawazo ya mtu ambayo anayazungumza. Hatuzungumzi kumpendeza mtu, hatuzungumzi kumfurahisha mtu, tunazungumza kile ambacho Mungu ametuonyesha au kile ambacho tumeona katika ulimwengu wa roho. Sasa nimeona katika ulimwengu wa roho Josephat Gwajima akichukua fomu za kugombea. Sitazungumza kwamba atagombea kupitia chama gani kwa sababu ya kile ambacho Mungu amenitahadharisha, lakini jiandaeni katika nyakati za mbele ya kwamba Josephat Gwajima atachukua fomu na atagombea. Nachomuombea tu ni kile ambacho Mungu amekusudia juu ya ulimwengu wake kipate kutimia. Kile ambacho Mungu anataka katika maisha yake kipate kutimia. Hicho ndicho tutakachoweza kuomba. Kama unampenda, kumbuka unabii wa kwanza kabla ya hii vita ambayo iliendelea haujaanza, niliwaambia nikasema kwamba nilimuona akiwa katika uwanja na alikuwa anapambana. Na mwisho siku huu unabii ulikuja kutimia na ulikuja kuwa kama nilivyowaambia. Na sasa hiki kitu tunachowaambia, muombeeni kwa wale ambao tunampenda. Kama unampenda, mapenzi ya Mungu yaweze yakazuiliwa na mtu yeyote katika ulimwengu wake, kwamba amepitia vita, sasa ni wakati wa vita zimeisha, atakwenda kuchukua fomu, atakwenda kugombea. Sikwambia atakwenda kugombea kupitia chama gani. Mungu kama atanipa neema ya kuzungumza juu ya hilo nitalizungumza, lakini kama sijaambiwa kuzungumza sitazungumza. Ila muombee na hakika kwamba makusudi na mapenzi ya Mungu yatapata kusimama katika ulimwengu wake. Mungu awabariki na Mungu awape mema. Amen.
Mtu yoyote anayeipenda nchi atawaza kama mimi. Asiyeipenda nchi atawaza kwamba nikiongea hivi mtu ataumia. Nchi yetu sote lazima tuiombee. Tunajenga mwendo kasi. Si unaona eh? Mwendo kasi. Tungekuwa tuko smart kichwani, tungekuwa tunajenga mwendo kasi na kaleli na leli pembeni. Kaleli, kuna zile tram zinaitwa zile, vile vileli vidogo vidogo vinapita mpaka kwenye majumba ya watu. Vina vileli, tuna kileli kipo tu kidogo chenye cha kujenga hata sisi tu. Hata sisi unawakamata wasomi kadhaa waliosoma mechanical hapa. Si tumewasomesha? Fanya kazi. Usipofanya kazi jela inakuhusu. Sasa kwa nini tunawasomesha eti? Kwa nini tunamsomesha mtu degree ya civil engineering alafu tukitaka kujenga barabara tunampa Mchina? So niambie, kwa nini tumekusomesha wewe civil engineering kujenga barabara, lakini ikitokea barabara ya bilioni 300 na kitu tunampa Mchina? Huyo Mchina anachukua ukiangalia hasa kwenye miradi ya Wachina hafanyi Mchina mwenyewe. Unakuta kachina kamoja tena kama mwanamke kachina kamoja tu. Wanaofunga hizo steel wire, wanaofunga nondo, steel fixers, wote ni wa hapa. Sasa kwani tumekosa nini? Hiyo hela mmeichukua mkopo, alafu baadaye Mchina anawalipa kidogo kidogo, anasepa nayo China. Umeona kuna jengo la Mchina hapa Tanzania? Hata hiyo huwezi kuamka mpaka uamshwe. Mpaka uamshwe. Lakini safari hii mtaamka, mtaamka, mtaamka.